Yanga na El Merreikh, unaona nani anaenda?
Kwa majina naitwa Ali Atibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Na Yanga na Al-Merrikh kwa kutizama mechi, kwa sababu A na Y yote ni kitu kimoja, kwa hiyo ushindani unakuwa mkubwa, lakini kwa uhalisia tuseme kama Al-Merrikh bado anakwenda kwa sababu ya hali fulani, nasema kama uzoefu, lakini ushindani ni mmoja, kwa sababu Y na A ni kitu hiki kimoja. Sasa hapa tunakuja kuangalia mfumo wa Gimba katika uendeshaji wa timu. Tunakuta kwamba kwenye uongozi wa Yanga kuna kiongozi ambaye, yani rais wa Yanga ni mtu ambaye anatakiwa kukutana na mabaya wakati wowote, na amefanya mazuri katika kipindi kirefu. Kwa kama kipindi kirefu amepata mazuri, kwa hiyo inawezekana akaanza kupokea mabaya. Hiyo ndo mtihani unapokuwepo hapo.
Simba Pawa Dynamos, herufi zao zikoje na utabiri wako ukoje?
Simba ni upepo na Power ni maji. Kwa hiyo kiuhalisia upepo utakuwa na nguvu kushinda yale maji. Kwa maana kwamba Simba bado anaweza kwenda mbele, kusonga. Lakini nafasi ya kocha wa Simba, kocha wa Simba hana bahati. Iko ndo kitu ambacho kigumu, ni elfu R. Kwa hiyo huyu kocha nilishazungumza hana bahati. Hilo ndo mtihani, lakini Simba wanaweza wanakwenda tuseme kwenye hii mechi.
Utabiri wa nyota kuna wakati huo unakosea.
Utabiri wa nyota unahitaji utulivu, unahitaji utulivu. Kwa hiyo kuna wakati unaweza kuulizwa kitu haraka haraka ukajibu na baadaye ukawa unajikuta tayari ulishakosea kitu, kwa sababu unahitaji, kuna vitu vingi vya kutazama, kutazama sayari, kutazama siku, saa, mechi, kuna vitu vingi vya kupitia mpaka kama hizi timu unatakiwa uangalie hadi wachezaji walio benchi, viongozi, kuna vitu vingi vya kutazama. Kwa hiyo kama nyinyi mnapokuja kutuhoji unakuta dakika moja mbili huwezi kumaliza vitu vyote.
Kuelekea pambano la Hassan Mwakinyo nalo utabiri ukoje kwa utabiri wako?
Anacheza na Raymond Okwiri, R na Hasani H.
R na H manake ni udongo na maji.
Tuanzie sasa kwa majina hao.
Mabondia, kwa maana kwamba Raymond na Hasani, Hasani ni maji na Raymond ni udongo, kwa maana mechi itakuwa ni ya ushindani zaidi. Sasa ukitizama kwa mwezi wa 10, unakaribia mechi inachezwa tarehe ngapi? Mwezi wa 9. Kwa maana hiyo mwezi wa 10 umesogea, kwa hiyo Hasani ana nafasi kubwa ya kushinda kwa sababu yeye ni maji na mwezi wa 10 ni mwezi wake wa bahati. Ana nafasi kubwa ya kushinda katika hilo pambano.
Tarehe mwezi wa 10 na ngapi? Mwezi wa 11 kuna dabi ya Simba na Yanga.
Dabi ya mwezi wa 11.
Utabiri ukoje?
Dabi ya Simba na Yanga mwezi wa 11. Sijakumbuka sasa tarehe, sikumbuki siku, lakini kama utapata siku utaniuliza. Lakini ukicheki Simba na Yanga ni upepo na moto, ni vitu marafiki, vitu vinavyoshindana. Kwa kutazama mpaka sasa hivi hapa nasema Simba anaweza kushinda hiyo game. Simba anaweza kushinda hiyo game, lakini kama ninavyokuambia hatari ya Simba ipo kwa kocha wao tu. Kama Simba wangekuwa wameongeza kocha mwenye bahati kama vile Jay, kama Juma Mgunda au Selemani Matola, angekuja kukaa na huyu kocha, ilikuwa nzuri zaidi. Kwa maana hiyo kwamba Simba kocha wao ni kocha ambaye anatakiwa kuharibikiwa. Hiyo ndo bahati mbaya kwamba hatuwezi kujua lini ataharibikiwa, kwa sababu kila jambo lake linatakiwa liwe linaharibika. Lakini kiuhalisia ukitizama kwa mwaka ulivyokaa kwa sasa hivi mwishoni mwa mwaka, Simba anaweza kushinda hiyo game.